Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah bab rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, turejeshe tena shukrani kwa Mola Tabaraka wa Taala kwa kutuafikia tena kuweza kuunganisha na kuendeleza darasa zetu za kila baada dhuhuri ndani ya Masjid Imtiaz, ikiwa lengo ni kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, sawa ikiwa ni kwa kuzungumza ama ikiwa ni kwa kusikiliza. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie yote tunayoyafanya yawe ni yenye kukubaliwa insha Allah. Tukiwa ndani ya mlango wa yale ambayo kwamba yanatangua udhu, yanayoitwa nawaqidul wudhu, mambo yanayoharibu udhu. Baada ya kutaja mbili katika zile ambazo zinaharibu udhu, tukaendeleza na tukafikia katika nukta inayosema ya tatu katika nawaqidul wudhu, ama jambo la tatu katika yale ambayo kwamba yanaharibu udhu ni lamsu rajuli almar'ata alajnabiyya, kama ilivyotajwa katika kitabu tunachokisoma, ama iltiqa'u basharatay rajulin wa imra'atin kabiraini ajnabiyaini bila ha'il, kama ilivyotajwa katika baadhi ya vitabu kama kitabu cha Safinatun Naja. Tukasema kwamba maksudio ya ibara hii ni kwamba udhu unatanguka wakati wa jinsi ya kiume inapopambana na jinsi ya kike, inapokuwa wote wawili ni wakubwa na wote wawili ni maajnabi, na inapokuwa katikati hakuna kizuizi. Yani ni kumaanisha lau ngozi kwa ngozi ya mwanamume na mwanamke zitagusana, basi udhu huwa ni wenye kutanguka, kama tunavyoambiwa katika madhhab ambayo kwamba tunakarir, ambayo ni madhhab ya Imam Shafi'i radhiallahu ta'ala anhu wa anil a'imma ajma. Tukasema kwamba nukta hii ya kwamba mke na mume hutanguliana udhu ni nukta muhimu sana ambayo kwamba iko na inazunguka katika mujtamaa wetu wa Kiislamu. Wengi katika sisi tumekuwa tukichanganyikiwa, ima kwa uchache wa ilmu, ima kwa sababu nyingine yoyote, lakini hii ni katika nukta ambazo kwamba zinasumbua Waislamu wengi, kwamba je, mwanamke na mwanamume wanapogusana udhu unatanguka, ama mwanamke na mwanamume wanapogusana udhu hautanguki? Ndio tukasema kwamba inshallah Mwenyezi Mungu akitufikisha hai na uzima katika darsa inayokuja ambayo ndio hii ya leo, tutapendelea kufafanua na kuweka wazi kwa kiasi ya wakati na kwa kiasi ya taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala yale ambayo tutaweza kuyafafanua katika ikhtilaf na utofauti wa wanazuoni katika masala kama haya. Kitu muhimu ambacho kwamba itakaniwa Muislamu afahamu ni kwamba dini ni pana na Uislamu ni mkubwa na sheria ni kundufu zaidi, kwa namna ambayo lau utaifahamu sheria kama ilivyo, basi wewe utakuwa katika ukunjufu maisha yako yote utakapokuwa duniani na hutapata shida. Lakini kitu kidogo ambacho kwamba kinatakaniwa ni kwamba Muislamu atoe wakati wake katika nyakati zake nyingi, atoe wakati kidogo tu wa kwamba huu ni wakati wangu mimi wa kutaka kujua na kuulizia na kusoma yale ambayo kwamba ni muhimu katika dini yangu, yale ambayo kwamba yataniweka wazi katika yale ambayo kwamba Waislamu wengi hawayajui. Lakini maala asaf ni kwamba wengi katika sisi tumekaa katika misimamo ya fujo na tumekaa katika misimamo ya matatizo na mashakili. Kusoma ndio kitu ambacho kwamba hatukitaki, na kutaka kuelezwa na kutaka kujua hilo jambo hatulitaki kabisa. Mwenyezi Mungu inshallah atuelekeze katika njia za usawa, njia zilizonyoka katika sheria, haswa katika masail fiqhiyya. Fiqhi ni kitu ambacho kwamba kina khilaf kubwa katika wanazuoni, Na tunaposema wanazuoni, wanazuoni katika ulimwengu ni wengi kupita kiasi, na haswa tunapotaja kitu cha madhhab au madhahib, vile vile tufahamu kwamba madhahib zilikuwa ni nyingi sana, lakini pamoja na wingi wa madhahib, kitu ambacho kwamba tunakusudia wakati tunapotaja madhhab au wakati tunapotaja madhahib, tunalokusudia ni madhhab nne ambazo kwamba ndizo madhhab muhimu zilizokubalika, ndizo madhhab ambazo kwamba tunazoenda nazo 99% katika Waislamu walioko duniani. Lakini ikiwa ni madhahib zilikuwa ni nyingi sana, kuna madhhab zaidi ya 9 au 8, lakini madhhab zinazofuatwa na madhhab ambazo kwamba zilikuwa ndizo zinazoendelea katika dunia 99% ni madhhabu nne peke yake. Madhhab ya Imam Abu Hanifa na madhhab ya Imam Malik na madhhab ya Imam Shafi'i na madhhab ya Imam Ahmad radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Hizi ndizo madhahib ambazo kwamba tunazozifuata wengi katika Waislamu ndani ya dunia hii. Naam, hiyo nisba moja katika 100 iliyobakia kutoa 99 wanafuata madhahib zingine. Kwa nini tuseme madhhabu nne ndizo madhhab ambazo kwamba tunazifuata? Kwa sababu madhahib hizo ndizo madhahib zilizofanyiwa ihtimam, ndizo madhahib zilizoshughulikiwa na wale wafuasi wa wanazuoni wenye madhahib, wakaziharir, wakazisoma vizuri, wakazichuja, wakazishughulikia, wakaziwekea misingi zake, mpaka leo hii ikawa madhhab zinazotabiriwa katika ulimwengu ni madhhabu nne: al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad alayhim rahmatullah. Lakini madhahib zilikuwa nyingi ndani ya ulimwengu. Kuna madhhab Zaidia, kuna madhhab Ibadhia, kuna madhhab Dhahiria wa hakadha na madhhabu zingine. Shahid katika madhhab ambazo kwamba ndizo madhhab zilizotabiriwa katika ulimwengu na madhhab ambazo kwamba ndizo asah katika madhhab zote ni madhhab nne kama tulivyotaja. Tutaeleza masala haya ya mke na mume kuvunjiana udhu kupitia wa ikhtilaf walioikhtalifiana wanazuoni wanne katika kila mmoja ndani ya ufahamu wake. Je, mwanamke na mwanamume wanapogusana udhu unatanguka ama hautanguki? Masala yana khilaf mbele ya wanazuoni wanne. Al-Imam Abu Hanifa radhiallahu ta'ala anhu anasema kwamba mwanamke na mwanamume wanapogusana udhu hautanguki mutlaqan. Ni nini maana ya mutlaqan? Ni kwamba udhu hautanguki sawa iwe wamegusana kwa shahwa ama wawe wamegusana bila ya shahwa, sawa wamegusana kusudi ama wamegusana kwa bahati mbaya. Kwa madhhabi ya Imam Abu Hanifa na kauli yake aliyotuambia ni kwamba udhu hautanguki baina ya mke na mume wanapogusana. Tukirudi katika kauli ya pili, ni kauli ya Imam Shafi'i radhiallahu ta'ala anhu, anasema kwamba wakati mwanamke na mwanamume wanapogusana basi udhu huwa ni wenye kutanguka mutlaqan. Nini maana ya mutlaqan? Ni kwamba sawa wamegusana kwa shahwa ama bila ya shahwa, ama wamegusana kusudi ama kwa bahati mbaya, maadamu mwanamke na mwanamume wamegusana, Alimamu Shafi'i anasema kwamba udhu unatanguka. Tumepata kauli mbili za maimamu wawili, utofauti aks tamaman. Huyu ni unatanguka kivyovyote na huyu hautanguki kivyovyote. Tukija kwa kauli ya Imam Malik na kauli ya Imam Ahmad radhiallahu ta'ala anhu, hawa wameafikiana katika kauli zao. Wanasemaje? Wamechanganya katikati ya kauli mbili, wamesimama katika msimamo wa katikati baina ya Imam Abu Hanifa na al-Imam Ash-Shafi'i radhiallahu ta'ala anhu. Al-Imam Malik na al-Imam Ahmad wanasema kwamba mwanamke na mwanamume wanapogusana udhu unaweza kutanguka na unaweza usitanguke. Kinamna gani? Wanasema wanapogusana kwa shahwa, inapokuwa mwanamke na mwanamume wamegusana, lakini kugusana kule ni kwa kusudi, kwa ajili ya shahwa, basi udhu utatanguka kwa sababu kumepatikaniwa shahwa katika mawqif kama ile. Lakini udhu hautatanguka inapokuwa mwanamke na mwanamume wamegusana kwa bahati mbaya bila ya kujua, udhu hautanguki. Ama wamegusana pengine ni kuna rahma katikati yake, ama kuna makusudio mengine ambayo kwamba si shahwa, vile vile udhu hautanguki. Hii ndio kauli ya Imam Malik na al-Imam Ahmad radhiallahu ta'ala anhum ajma'in.
Kwa hivyo hapa madhhab ni nne ambazo kwamba tunazungumzia kupitia kwa maimamu wanne, lakini kauli tulizopata ni kauli tatu muhimu. Kauli ya kwanza ya Imam Abu Hanifa anasema udhu unatanguka kivyovyote. Kauli ya pili ya Imam Shafi anasema udhu unatanguka. Imam Abu Hanifa anasema udhu hautanguki kwa namna yoyote, na Imam Shafi anasema udhu unatanguka kwa namna yoyote. Al-Imam Malik na Al-Imam Ahmad wamesimama katika msimamo wa kati na kati, wakituambia kwamba ikiwa ni kwa shahwa basi udhu utatanguka, ama isipokuwa kwa shahwa udhu hautanguki. Tayib, maimamu wote hawa katika kauli zao walizozungumza ni kwamba kila mmoja masala haya hakuyatoa katika akili yake ama katika kwamba ni mujarrad wa kuwa yeye amesema au kwamba yeye amependa tu bila ya kuwa ana msingi fulani anaotegemea au bila ya kuwa yeye ana dalili ambayo ni muhimu iliyomfanya yeye aseme kauli kama hii. Na hii ni nukta muhimu ambayo kwamba lazima kila Muislamu aifahamu kwamba hizi madhahib na hizi aqwali za wanazuoni tusione kwamba ni mujarrad wa mchezo, kwamba hawa maimamu walisema na mimi leo nisimame katika mimbar niseme lile ambalo kwamba nalitaka, bali wengine tumewasikia wakisema kwamba mimi rai yangu nasema hivi. Je, kuna mtu alikwambia kwamba dini ni kwa rai? Je, kuna mtu alikwambia kwamba dini ni kila mtu atoe fikra yake? La. Dini ni al-istislam al-kamil, ni wewe ujisalimishe na muongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kupitia kwa wanazuoni watukufu ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala aliwachagua kama kwamba hawa nimewachagua wawe ndio watu ambao watakuwa ni wasita baina ya umma al-Muhammadiyya na Muhammad mwenyewe. Hawa ndio watafikisha dini kwa umma, lakini sio umma mzima, ni kuwa kila mmoja anaweza kusema lolote. Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu wa karramallahu wajha, ambaye ni babu madinatil ilm, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Mtume alayhi salatu wasallam anasema mimi ndio mji wa ilmu, na kila mmoja anafahamu kwamba katika nyumba, katika mji, katika kijiji huwa kuna mlango, kuna ile gate kubwa. Sasa Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema mimi ndio mji wa ilmu, na mkitaka kujua mlango wa kuingilia katika ilmu ni Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu. Kwa nini tumtaje Sayyidina Ali? Msikilizeni maneno yake anayoyasema, kisha na mimi na wewe tuweze kusimama kusema kwamba mimi rai yangu ni hivi, mimi naona hivi. Huna uwezo wa kusema mimi naona hivi. Wewe umefikia wapi katika ilmu? Wewe umefikia wapi katika dini mpaka uweze kusema kwamba mimi msimamo wangu ni huu? Hujakuwa na uwezo wa kusema msimamo wako. Wewe mpaka sasa uwezo ulionao ni kusikiliza imamu amesema nini ukamfuata, kazi imekwisha. Na lau wataka kusema kwamba mimi rai yangu na mimi fikra yangu, kwanza fuata nyayo za watu waliokuwa wamefikia katika kusema na mimi fikra yangu mpaka ufikie walipofika, na wewe ndio usimame useme na mimi fikra yangu. Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu, aliyekuwa ndiye mlango wa ilmu, anasema kwamba leo dini ingekuwa ni kwa rai, maana binadamu mara nyingine anakwenda na akili, anaona akili hapa haimtumi kwamba jambo hili linafanywa namna hii, anaona la, afadhali ingekuwa hivi, lakini ni mujarrad kwa akili ya kibinadamu, ambapo ndiyo dini ya Kiislamu imekuja kwa fitra ya mwanadamu. Dini ya Kiislamu imekuja kwa yale mambo ambayo kwamba akili ya mwanadamu ya kawaida inakwenda nayo, lakini sio mutlaqan wala sio 100%. Kuna mambo fulani ambayo kwamba wewe katika akili yako ukiyaona utaona ni hivi, lakini dini imekwambia kinamna nyingine, mpaka uingie, uzame, usome ndani ya aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala, usome ndani ya ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, upate kufahamu ewe, kumbe hii maana yake ni hivi, sio kwa akili yangu kiasi inavyofahamika. Ndio Sayyidina Ali akasema, leo dini ingekuwa ni kila mmoja atoe rai yake, basi mimi rai yangu katika mashul khuffain ningesema ipukuswe kutoka chini. Kuna mlango wa mashul khuffain, kupukusa na kupangusa katika khuf, wala sio katika socks. Inshallah mlango huu utakuja, tutaufafanua kwa kiasi ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha. Almasu al khuffain inafutiwa juu wakati unapokuwa umevaa zile khuf kwa sharti zake na kwa namna zake. Inapokuja sasa wewe umefaa kupangusa katika hofu mbili, inapofika wakati wa kupangusa, sheria inasema upanguse almashu min al'ala, kutoka juu. Sayyidina Ali anasema kufutia khuf ni juu, lakini leo ingekuwa dini ni rai, basi rai yangu ningesema khuf ifutiwe kutoka chini. Limadha? Kwa sababu chini ndio mahali pa kukanyaga.
Ukikanyaga ardhi, uchafu unakuwa juu ama unakuwa chini? Unakuwa chini. Kwa hivyo leo ingekuwa dini ni rai, Saidina Ali anasema ningesema mas'ul khuffain ingefaa kuwa chini kwa sababu chini ndio mahali ya uchafu. Lakini dini sio rai wala dini sio fikra. Dini ni al-istislam, ambao maana ya Uislamu wenyewe ni al-istislam wal-inqiyad lima jaa bihi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ni kujisalimisha kiukamilifu na kujifunga na kujifungamanisha na yale ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam amekuja nayo. Kwa hiyo tusikae kila mmoja akaona kwamba dini ni rai. Kwanza Imam Shafi kusema hivi hapa sijui amekusudia nini, na mimi kila nikiangalia naona Imam Shafi hakuwa na elimu sana. Imam Abu Hanifa hapa sijui kwa nini amesema hivi, naona hapa manake hakufahamu vizuri. Uliyefahamu ni wewe ambaye kwamba hata alif b hujui kusoma. Imam Abu Hanifa, Al-Imam Shafi'i, Al-Imam Malik, Al-Imam Ahmad hawa hawakujua chochote, walikuwa wakisema tu kwa fikra zao na kwa akili zao. Lakini mimi na wewe ambao kwamba hata alif b mpaka yeye hatujui kuisoma vizuri, ndio tuliofahamu. Kwa nini? Mwenyezi Mungu ametupa akili kubwa sisi mpaka tukawapita wao. Kama una akili kubwa, kwa nini hata katika mutawasiti hukumaliza wewe? Hata thanawi hukufika, wacha hivyo viwango vingine. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba ni muhimu kwa Muislamu akae katika mipaka yake na awape al-istislam al-kamil wale waja ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala amewachagua. Wala usione kwamba wale wamechaguliwa wao hukuchaguliwa, la, lakini Mwenyezi Mungu ana ikhtiyari yake, na Mwenyezi Mungu ana istifaa yake, na Mwenyezi Mungu ana hikma yake. Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa minan nas. Mwenyezi Mungu ana ikhtiyari yake katika kuchagua, anachagua mitume katika malaika na vile vile Mwenyezi Mungu ana uchaguzi wake katika binadamu. Kwa hiyo yule ambaye unamuona kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala huyu kamchagua, huyu kampiga ainul inaya, huyu kampiga tochi, sema alhamdulillah na umpe heshima yake. Na wewe kama wataka fuata zile asbab. Wala taqul qad dhahabat arbabuha kullu man sara ala ad-darbi wasal. Useme kwamba mazuri na mema na yale mambo ya al-ulu na ya juu yashakwenda na watu wake, la, bali takana useme kwamba kila anayefuata njia hufika. Kwa hivyo kama vile wale waliofuata njia wakafika, na wewe fuata njia na inshallah utafika. Ishahid, naona wakati usimalizike, tuingie tutaje japo kwa ufupi yale ambayo kwamba yamo katika masala kama haya. Al-Imam Shafi'i anasema unatanguka kwa sampuli yoyote, Al-Imam Abu Hanifa anasema hautanguki, Al-Imam Malik na Al-Imam Ahmad wanasema kwamba udhu unatanguka kwa namna fulani na hutanguki kwa namna fulani. Inapokuwa kugusana ni kwa shahwa, basi udhu utatanguka, ama inapokuwa bila ya shahwa, basi udhu hautanguki. Na kila imamu katika masala hayo ana dalili zake na ana mategemeo yake na ana misimamo ambayo kwamba ameichukua, lakini kama tulivyotaja si mujarrad wa fikra zake wala rai yake, bali ni kupitia kwa Qur'ani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kupitia kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kwa kiasi ya bidii walioifanya na fahamu aliyowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio wakaweza kutolea khilafu kama hii na dalili kama hizi. Tukianza na dalili za al-Imam Abu Hanifa radhiallahu ta'ala anhu, anasema kwamba udhuu wa mwanamume na mwanamke ambao ni maajnabi waliokuwa wakubwa, wanapogusana ngozi mbili zinapopambana bila ya kizuizi, basi udhuu unatanguka kwa sampuli yoyote. Ametegemea aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min algha'iti aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Al-Imam Abu Hanifa ametafsiri aya hii kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia mnaposimama, mnapotaka kuswali, basi faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn. Maanake akakutajia yale mambo ambayo kwamba inatakikaniwa Muislamu ayafanye wakati anapotaka kuswali. Hiyo ni khulasa ya udhu tulizungumzia tulipokuwa tukizungumza udhu, tukataja vile viungo ambavyo vimetajwa katika aya kama hii, ni kuosha uso na mikono na kichwa na miguu. Aya ikaendelea kutuambia kwamba wa in kuntum junuban fatahharu, mnapokuwa mna janaba basi jitohirisheni. Na kujitohirisha kwa janaba ni kuoga kama ambavyo ni maalum.
Kwa hivyo wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda, na ama kama mtakuwa ni wagonjwa. Wa in kuntum marda au ala safarin, ama mtakapokuwa katika safari na hakuna maji. Au lamastumun nisaa, ama mkawagusa wanawake ama mkafanya lamsi na wanawake. Falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, msipopata maji basi chukueni tayammum ambayo kwamba ni maalum inafanywa kwa mchanga kama namna ambayo itakuja katika kitabu inshallah. Al-Imam Abu Hanifa katika aya hii kilma cha au lamastumun nisaa ametafsiri kwamba munapobashir wake zenu, munapowaingilia wake zenu, munapofanya jimaa na wake zenu, basi falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Akachukua kwamba mnapowaingilia wake zenu, hii inakusudia kwamba ni jimaa. Au lamasa, maana ya kalima cha lamasa ni jimaa. Kwa hiyo al-Imam Abu Hanifa anasema kwamba unapogusana mke na mume basi udhu hautanguki. Akiendelea al-Imam Abu Hanifa, dalili ya pili anasema kwamba udhu maadamu ushauchukua kwa asli ama ushachukua udhu kwa uhakika, maadamu ushatawadha na umekuwa na yaqini kwamba udhu wako umeswihi, basi udhu hauwezi kutanguka bila ya dalili ambayo kwamba ni sarihi, bila ya dalili ambayo kwamba iko wazi kutuonesha kwamba unapomgusa mwanamke basi endeni mukatawadhe. Kwa hiyo hakuna dalili ambayo kwamba inasema kwamba unapomgusa mke wako ama kugusana bila ya shahwa huwa ni nini? Ni jambo ambalo kwamba linatangua udhu. Maadamu udhu umeswihi kiuhakika, maadamu umetawadha kwa yakini, basi hakuna kitu ambacho kwamba kitaondosha udhu ule ambao kwamba umekuwa kwa yakini, isipokuwa dalili ambayo kwamba itakuja sarihi kutoka katika aya kwamba mnapogusana na wake zenu endeni mkatawadhe, ama kutoka katika hadithi mnapogusana na wake zenu endeni mkatawadhe. Hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili ambayo kwamba ametegemea al-Imam Abu Hanifa, hadithi iliyopokelewa na Nana Aisha radhiallahu ta'ala anha inasema kwamba kuntu anamu baina yaday Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa rijlaya fi qiblatihi fa idha sajada ghamazani. Hadithi hii inasema kwamba Nana Aisha anatueleza kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa akifanya ibada zake, Nana Aisha anasema mara nyingine nilikuwa nikilala mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam, nikilala upande wake wa kibla na miguu yangu imemwelekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Nana Aisha anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anaposujudu alikuwa akinikonyeza ama alikuwa akinigusa, na huku Mtume sallallahu alayhi wasallam anafanya nini? Anaswali. Hii ni kumaanisha kwamba Mtume alayhi salatu wasalam anaendelea kuswali na huku saa nyingine wakati wa kusujudu anamgusa Nana Aisha radhiallahu ta'ala anha. Ni kumaanisha kwamba udhu hautanguki wakati mwanamume anapomgusa mke wake ama mwanamke. Hiyo ni hadithi ya kwanza ambayo al-Imam Abu Hanifa vile vile ameitegemea, ambayo ni dalili ya pili kwamba mke na mume wanapogusana udhu hautanguki. Dalili ya tatu anasema Nana Aisha anasema kwamba mara moja nilimkosa Mtume alayhi salatu wasalam, nilipoamka niliposhtuka kitandani, Mtume sallallahu alayhi wasallam hayuko kitandani, na ilikuwa ni giza, hakuna taa ambayo kwamba utabonyeza switch taa iwake, ni mpaka uinuke pengine uwashe vikopo ndio uone mwangaza. Lakini Nana Aisha anasema nilipoamka nikimkosa Mtume sallallahu alaihi wasallam, napeleka mikono kama ambayo ndio hali ya kawaida mtu anapomtafuta mwenzake wakati inapokuwa kuna giza. Asema saa nyingine mkono wangu ulikuwa ukigusa mguu wake na nyayo za Mtume alayhi salatu wasalam, na huku anaendelea kuswali. Kwa hiyo hii vile vile inatupa kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anaswali na Nana Aisha anamgusa na havunji swala, ni kumaanisha kwamba mwanamke anapomgusa mwanamume udhu hautanguki. Hizi ni baadhi ya dalili ambazo kwamba ametajia Imam Abu Hanifa radhiallahu ta'ala anhu kutumaanishia kwamba udhu wako hautanguki wakati unapomgusa mwanamke ama mke wako. Tayib, sasa tuingie kwa dalili za Imam Ash-Shafi'i radhiallahu ta'ala anhu. Al-Imam Shafi'i radhiallahu ta'ala anhu anatuambia kwamba udhu unapomgusa mwanamke kwa namna yote udhu unatanguka. Dalili ya kwanza ni nini?
Anasema Mwenyezi Mungu ametajia katika aya baada ya kusoma aya yote, idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min algha'it aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. Al-Imam Shafi'i anasema kwamba au lamastum an-nisaa hapa ni kugusa mwanamke, wala sio kumuingilia ama kufanya jimaa unapokuwa na mke wako, au kama alivyotafsiri al-Imam Abu Hanifa. Kwa hiyo al-Imam Shafi'i anasema hapa lamasa sio jimaa, bali lamasa ni mujarrad wa kugusa, sawa ni kwa mkono ama kwa sehemu yote katika mwili, kwa hivyo si mpaka jimaa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema mnapowagusa wake zenu, endeni mkafanya nini? Mkachukue tahara na mutawadhe. Dalili nyingine ambayo kwamba Imam Shafi ametuambia kwamba imepokelewa kutoka kwa Saidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu, anasema kwamba qiblatu rajuli imra'atahu wajassuha biyadihi min almulamasa faman qabbala zawjatahu au man qabbala imra'atahu au jassaha biyadihi fa'alayhi alwudu. Athari hii imepokelewa na Saidina Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu, anasema qiblatu rajuli imra'atahu, kumshumu mwanamume mke wake, wajassuha biyadihi, na kumgusa ama kumkonyeza kwa mkono wake, min almulamasa, hii ni katika mulamasa ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameitaja aliposema au lamastumun nisa. Kwa hiyo Saidina Abdullah bin Umar anasema kwamba kumshumu mke wako ni katika ile lamsa ambayo kwamba ameitaja Imam Shafi'i kuwa si jimaa. Vile vile anasema kumgusa mke wako kwa mkono ama kwa sehemu yote katika mwili ni ile mulamasa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika ile aya. Al-Imam Shafi'i vile vile akapata dalili ya ziada kwamba kwa hiyo au lamastumun nisaa sio jimaa. Lamasa japo kubla inaweza kuwa ni lamasa, ama kugusa kwa mkono vile vile inaweza kuwa ni lamasa. Hiyo ni katika dalili vile vile ambazo kwamba Al-Imam Shafi'i radhiallahu ta'ala anhu ametegemea. Tayib, tukirudi tena kwa Al-Imam Abu Hanifa kwamba Al-Imam Shafi'i anasema kuwa lamasa sio jimaa, ni kugusa kwa mkono. Al-Imam Abu Hanifa anasema la, lamasa ni jimaa. Tayib, sasa tutarudi katika dalili za kwamba kila mmoja katika aya ametoa mafuhumu yake. Sasa kila mmoja yuatoa dalili ya mafuhumu yake. Nafikiri tuelewana. Al-Imam Abu Hanifa anasema lamasa ni jimaa, ana dalili zake, na Al-Imam Shafi'i anasema kwamba lamasa ni kugusa sio jimaa, na yeye ana dalili zake. Tayib, Al-Imam Abu Hanifa anasema kwamba dalili ya kuwa lamasa ni jimaa, turudi katika aya nyingine ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya kwamba kila imamu atatoa dalili ya kutafsiri aya kwa aya. Haya yote yanarudi kutufahamisha sisi Waislamu kwamba hawa maimamu hawakutoa kitu isipokuwa zote zinatoka kwa aya na zote zinatoka kwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Angalia kwamba wamechukua dalili ya jambo fulani kutoka katika aya, sasa wanarudi tena kubishana maana ya aya, vile vile wanarudi katika Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Al-Imam Abu Hanifa anasema kwamba dalili ya kuwa lamasa ni jimaa, turudi katika kisa cha Nana Maryam alipojiliwa na Saidina Jibril, fatamathala laha basharan sawiya. Saidina Jibril alikwenda kwa Nana Maryam akajisawazisha, Mwenyezi Mungu akampa pawa, akajitokeza kama kuwa yeye ni bashar, kuwa ni kiumbe. Nana Maryam akasema, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, ewe mtu ambaye kwamba umejitokeza mbele yangu, mimi najilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na wewe ukiwa wewe ni mtu mbaya. Saidina Jibril akamwambia, innama ana rasulu rabbiki, mimi sio mtu mbaya, mimi ni mtume ama ni mjumbe wa Mola wako. Liahaba laki ghulaman zakiya, nipate kukupatia mtoto ambaye kwamba ni mtakatifu. Sikiliza Nana Maryam anasemaje? Anasema anna yakunu li ghulamun walam yamsasni bashar walam akubaghiya. Nana Maryam anamwambia Saidina Jibril, wewe umekuja kunipatia mtoto, anna yakunu li ghulam, vipi mimi nitapata mtoto walam yamsasni bashar, na mimi sijaguswa na mwanamume, yani sijaingiliwa, sijafanywa jimaa na mtu yoyote, nitapata wapi mtoto? Kwa hiyo hii al-Imam Abu Hanifa anasema hii au lamastumun nisaa ndiyo ile ile walam yamsasni bashar. Tofahamiana? Kwa hiyo walam yamsasni bashar, hajaniingilia mimi kiumbe chochote, vipi mimi nitakuwa na mtoto?
Kwa hiyo Imam Abu Hanifa anasema maana ya lamasa ni jimaa kama ile ambayo kwamba ni jimaa aliyotaja Nana Maryam radhiallahu ta'ala anha. Al-Imam Shafi'i akarudi naye kujibu, asema la, bado lamasa haijakuwa kwamba ni jimaa, lamasa ni kugusa kwa mkono. Tayib, al-Imam Shafi'i dalili yake anasemaje? Anasema katika Qur'ani, katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falamasuhu biaidihim, wakagusa kwa mikono yao. Kwa hiyo kugusa kwa mikono yao, ile ile lamasa iliyotumika katika ulamastumun nisaa ndio hii iliyotumika katika falamasuhu biaidihim. Aya Mwenyezi Mungu anasema wakagusa kwa mikono yao. Kwa hiyo pale pale al-Imam Shafi anasema aulamastumun nisaa ni kuwagusa wanawake. Angalieni dhaka, angalieni ufahamu wa wanazuoni waliokuwa nao katika kuweza kutufikishia sisi haya mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sheria ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kisha leo sisi tunaweza kupata pawa kusema kwamba Imam Shafi'i alikuwa ni kama mimi, yeye ni mwanamume na mimi ni mwanamume, hum rijal wa nahnu rijal, wao ni watu na sisi ni watu. Kwa hivyo kama qalu naqul, kama walivyosema na sisi tutasema. Je, ukiangalia kitu kama hiki ni haki kweli sisi kusema namna hiyo? Je, tuna uwezo sisi wa kuweza kufikia kusema maneno kama hayo? Wewe una ufahamu gani katika aya mpaka kuweza kuchambua aya kutoka katika aya nyingine? Uweze kuchukua fahamu ya aya hii kutoka katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uweze kuchukua aya ufahamu wake kutoka katika aya nyingine. Lakini hawa ni watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwajalia. Mwenyezi Mungu aliwachagua na akawapa nuru ambayo inatoka kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ndio wakaweza kufika makamu kama haya, wakaweza kuchambua aya za Mwenyezi Mungu kupitia kwa aya za Mwenyezi Mungu, kuchambua aya za Mwenyezi Mungu kupitia kwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuchambua hadithi za Bwana Mtume kupitia kwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuchambua ahadith kupitia kwa zile zile hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu atupe inshallah katika nyoyo zetu kuweza kufahamu heshima na ihtiramu ya wanazuoni kama hawa. Kwa hiyo taibu, wengine wanakuja kutuuliza sasa, nani ambaye ni msawa? Ni nani yuko katika sawa baina ya Imam Abu Hanifa na baina ya Imam Shafi'i? Sisi hatukufikia makamu ya kuweza kujua ni nani aliyekuwa katika sawa baina ya Imam Shafi'i na Imam Abu Hanifa. Na wewe mpaka ufikie makamu na ufikie daraja kama walipofika wao, na wewe ndio utaweza kusema msawa au msawa katika wao ni yupi, ambapo hutoweza kujua msawa ni yupi kwa sababu na wewe itakuwa ni mujarrad wa kujitahidi. Lakini usawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua, lakini sisi yetu ni kusema kwamba wote ni sawa, kwa sababu hawakutuletea maneno ya kutoka katika vichwa vyao na fahamu zao ambazo kwamba ni za mujarrad ya hawa, bali wametoa katika aya za Mwenyezi Mungu, wametoa katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Vile vile Imam Shafi'i amechukua hii hadithi ambayo kwamba imekuja au athari ya kutoka kwa Saidina Abdullah bin Umar, anasema qiblatu rajuli imra'atahu wa jassuha biyadihi min almulamasa, mtu kumshumu mke wake na mtu kumgusa mke wake, hii ni katika mulamasa. Kwa hiyo Imam Shafi'i akasema kwamba aulamastum nisaa ni kugusa wala sio jimaa. Naam, ambapo jimaa yenyewe haiwezi kufanyika mpaka uguse. Kwa hiyo kugusana mwili kwa namna yoyote, sawa ni kwa kugusana kwa mkono, sawa ni kwa mguu, sawa ni shavu kwa shavu, sawa ni mdomo kwa mdomo, sawa ni kwa jimaa. Maadamu mulamasa imepatikaniwa, udhu umetanguka kwa mulamasa wala sio kwa jimaa, kama alivyosema al-Imam Shafi'i. Lakini al-Imam Abu Hanifa anasema kwamba hii lamastum nisaa sio mulamasa kugusa kwa mkono, bali ni jimaa, kwa dalili ambayo kwamba ameitoa kutoka kwa kisa cha Nana Maryam radhiallahu ta'ala anha. Nafikiri kupitia hapa itakuwa tumefahamu kwamba kwa nini al-Imam Shafi'i aseme kuwa udhu unatanguka kwa kugusana mwanamke na mwanamume, na kwa nini al-Imam Abu Hanifa amesema kwamba udhu hautanguki kwa kugusana mwanamke na mwanamume. Ama al-Imam Malik na al-Imam Ahmad hawa wamechambua dalili zote za kutoka pande zote. Wamechukua dalili za Imam Shafi'i wakaziweka, wakachukua dalili za Imam Abu Hanifa wakaziweka katikati, wao wakakaa katika msimamo wa kati na kati, wakasema kwamba ikiwa kugusanwa ni kwa shahwa basi udhu utatanguka, na inapokuwa ni kwa bahati mbaya ama kwa malengo mengine ambayo kwamba ni nje ya shahwa basi udhu hautanguki.
Haya ndio yale machache ambayo kwamba tumependa kuyataja leo na ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikia, lakini nataraji itakuwa tumefungukiwa na mawili matatu kupitia kwa maudhui haya na zile ishkali ambazo kwamba ziko katika masala kama haya. Mwenyezi Mungu inshallah tuwafikie kila la khairi. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lil khair wa anhum alayhi, wafiqna Allahumma lil khair wa inna alayhi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi.